Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu, ni jukumu letu katika jamii yetu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Waheshimiwa kina baba, kina mama, kina dada, kina kaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa وقدر فهدى. خلق الذكر والأنثى وانتشر الشعوب في الأرض بإذن الله تبارك وتعالى. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين أسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام المخلصين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Jalla Jalaluhu, ambaye aliumba akajaza juu ya ardhi hii wanadamu, akawaongoza. Aliyetaka kuongoka akaongoka, aliyekataa kuongoka akapotea. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mfano wetu, Nabii Muhammad. Kwa nini tunasema ni mfano wetu? Kwa sababu alipewa majukumu mazito ya kuongoza ulimwengu katika hali ngumu. Hali ngumu maana yake mji wake wa Maka alipozaliwa akakulia ulikuwa umejaa ushirikina, ukatili, uovu, kila aina ya madhambi. Fikirieni hali kama hii, mtu mmoja apewe majukumu ya kuwaambia watu acheni kuabudu masanamu, semeni la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alipowaambia yeye ni Rasulullah, katika familia yake, maami zake, mashangazi, marafiki walimwita mwenda wazimu, lakini kwa kuwa yeye katumwa kuwa mwalimu, alipotukanwa kuwa ni mwenda wazimu hakuwajibu, akawaambia na nyinyi ni wenda wazimu. Naomba ukimya kidogo, kwa sababu sauti zinanizunguka ni nyingi, sijui sije mkanikoroga. Ni dakika mbili tu, nishasema sana miaka 30. Leo toka 92 niko hapa. Waliokuja wote kutoka Rwanda na Burundi wamenikuta hapa. 92 nipo hapa, kusubiri vita vya Burundi wala vya Rwanda wala Burundi. Na alhamdulillah nilipewa mtihani wa kuwapokea wale waliofikia karibu yangu, niliwatembelea wote vijijini katika majumba yao, lakini wanaojua kwangu labda siku ya kilio.
Hata nikiumwa hawajui yule mzee kaumwa, bali kuna wengine wananiombea kufa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatukanwa, wewe ndo wazimu. Allah anajibu nafasi yake, sio yeye aliyejibu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wama sahibukum takbir. Kumbe aya zipo, mashallah, tabarak. Tena wama sahibukum, rafiki yenu huyo si mwenda wazimu. Kwa nini hakujibu na nyinyi wenda wazimu? Sio kazi yake kutukana, kazi yake ni kuongoza. Nausia nafsi yangu na hawa wanaosimama kwenye uwanja wa kulingania. Jamani, matusi yapo tena. Kuna wengine tunatukanwa ana kwa ana, wengine tunasikia matusi. Na leo kama matusi niliyotukanwa mimi miaka 30 hiyo na moja, ningelikuwa nina kisirani cha kibinadamu, wallahi alazim, billahi alazim, tallahi, nisingelithubutu tena kusimama mbele ya Waislamu, kwa sababu Waislamu asili yao ni kujisalimisha kwa Allah na kuwasalimisha ndugu zao. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, au katika riwaya man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule anayesalimisha au akasalimika yeye kutokana na ulimi wake mbaya, akasalimisha watu kutokana na mkono wake mbaya. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaitwa mwongo, na wao kabla yeye kupata wahi alikuwa anaitwa as-sadiqu, as-sadiqu, as-sadiqu al-amin, mkweli na muaminifu. Mali zao zote walikuwa wanamwekesha yeye. Alipowaambia waseme la ilaha illa Allah na yeye ni Rasulullah, wakamwita haini, haini, mfanya hiana huyo, sabia anatoka katika dini ya babu zetu. Mimi natukanwa mwizi, nimekwenda na laki nyingi za dola mfukoni Burundi, sijui nimeiba hivi, nimeiba hivi. Mpaka siku moja katika vijana waliotoka nyumbani, katika wanafunzi wangu mashallah, miaka ile ya 2000, tungali Waafrika wote, sio Warundi tu na Wanyarwanda, tungali Waafrika wote. Akaja akaniambia, ustaz, mimi nimesikia katika vigenge vigenge kwamba unatuhumiwa umeiba hela ya Waislamu. Sasa nitoe shaka. Alhamdulillah. Kwanza Allah akujalie kila la khair, akubariki katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu wengine wananiteta na tunakutania msikitini, mimi ndio imamu wao, ndio kiongozi wao, wala hawathubutu kuniambia, ila wanakwenda kunichafua katika magenge. Nikamwambia nenda kawaulize, tuko Ulaya hapa, hivi mtu asiyekuwa na saini kwenye sheki, kwenye kitabu cha kuchomolea pesa katika kaunti za serikali za banki, anaweza akatoa hata senti moja? Kaambia hapana ustaz. Kaambia wallahi lazim sina saini kwenye sheki ya jumuiya au ya Ya sheria. Ha? Peleleza, uliza, hebu angalia anayesaini ni fulani na fulani. Nilielewa mapema kwamba kutakuja watu wasiokuwa na shida kutafuta haki, watakuwa na shida kutafuta shari na ubaya, watanituhumu wizi. Nikaondoa saini yangu, nikaacha mambo wengine wanatoa pesa, lakini mpaka leo naitwa mwizi. Niliiba faranga za Waislamu. Nilifanya nini? Nilizipeleka wapi? Sijui. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin,
Salawatu rabbi wa salam.
imamu wa watu wa subra, imamu wa watu wa uvumilivu. Mpaka kesho inshallah, kabla sijafa nitaendelea kuvumilia. Allah nijalie subra tu.
Allahumma amin.
Matusi ni mengi, kashfa ni nyingi za uongo, na Allah yauma tubla sarair, siku ya kiyama atatuweka mbele yake na atatukatia kesi. Kwa sababu kuna wengine wanasahau kwa wakisema hakuna malaika anaandika, bali malaika mmoja anaandika mema na mwingine anaandika maovu, lakini imani zimeshuka mpaka tunasahau hao malaika. Na hutoa haya kwa utangulizi ili vijana wangu, mashehe zangu, wengine ni wanafunzi kabisa, wakuu wa wanafunzi, ha? Ni kwamba uwanja sio rahisi, sio mwepesi. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Jua ewe Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad jamani, huyu ndiye muombezi wetu siku ya matatizo. Anaambiwa na Allah, ikiwa watakataa kukujibu, kukufuata, jua, tambua kwamba sio kosa lako wewe, sio matatizo yako, sio kukosa kujua kuongoza na kuendesha, bali fa innama yattabi'una ahwaahum, bali ni wafuasi wa matamanio mabaya ya nafsi zao. Yaqulu Abu Hazim Salamatu bnu Dinar rahimahullahu tabaraka wa taala an Sufyan bni Uyayna rahimahullahu tabaraka wa taala, ishtaddat alayya mihnatu dini wa dunya. Anasema huyu katika wachamungu wakubwa wa ulama wakubwa baada ya masahaba, nilikutana na misukosuko miwili. Mihna ni misukosuko. Wa kwanza ad-din, wa pili ad-dunya. Watu wakamuuliza, ni vipi ya Aba Hazim, una matatizo gani wewe ulipata? Qala, akasema amma ad-din mihna fi din fala tajid a'wanan alayhi, fala tajid a'wanan alayhi, hautopata wa kukusaidia katika matatizo ya dini na shughuli za dini. Wa amma dunya, na mtihani wa pili kidunia, fala tatlub minha shay'a illa wajadta fajiran qad sabaqak ilayhi. Ukienda katika mambo ya dunia sasa ndio utakuta hautoenda popote, utakuta tu kuna majambazi washafika, wameshakutangulia. Kwa dini haupati wasaidizi, dunia kila mahala ukiingia unakuta kuna jambazi limeshaingia. Akasema laisa lilmuluki sadiqun, wafalme huwa hawana rafiki. Kila mtu anatamani ule nini utawala wake, ule ufalme wake.
Wanaweza kumpa sumu wakamuua wakafanya. Walaisa lilhasudi raha, na mwenye kufanya husda huwa hana raha. Hasid yule mwenye kuunguza moyo wake na mema yake kwa roho mbaya, fikra mbaya, ndoto mbaya, chuki, kinywa kibaya, huyu huwa hana raha. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhasadu yakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba. Hasad, husda inakula mema ya mtu kama vile mnaona moto unakula kuni. Haraka haraka, hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza. Ya pili, na inaangalia wazazi walioko hapa. Waarabu wenye hekima wanasema al-insanu ibnu al-bi'a, mtoto au mwanadamu ni mtoto wa environment, bia, jamii. Mtoto au mtu ni mtoto wa jamii yake. Ukikutana na mtoto katili, hebu nenda angalia jamii yake. Ukikutana na kijana mwanamume mwanamke muongo, hebu angalia jamii yake. Ukikutana dhulma, ulevi, ushenzi, madhambi yote madogo na makubwa, hebu angalia jamii yake. Kwa kuwa watu hawaamrishani mema wala hawakatazani maovu, kila mtu anadhaniwa maovu, kila mtu anadhaniwa shari. Al-insanu ibnu al-bi'a, mtoto au mtu ni mtoto wa jamii yake. Khitaman, fi sahihaini an Abd al-Malik ibn Umair radiyallahu anhu haka faqal fi al-Kufa fi al-Iraq kana amir al-Kufa au amir al-Kufa Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu min al-ashara al-mubashirin bil janna. Kuna mji unaitwa Kufa, Kufa kule Iraki, kuna Basra, kuna Kufa na kadhalika. Huyu sahaba Abdul Malik anatuambia kisa kilitokea wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu ni amiri al-mu'minin, akamtuma Saadi kuwa kiongozi wa mji ambao aliuanza yeye. Lakini Iraqi kulikuwa watu manafiki sana, wakamshitaki kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kama huyu kiongozi umetutumia hata swala inamshinda kuendesha bana. Saad ibn Abi Waqqas katika waliosilimu wa kwanza, pia katika watu 10 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibashiria pepo, ambaye wewe Saad utaingia peponi. Lakini angalia mtu mmoja anaitwa Abu Sa'da, au kwa jina lake maarufu anaitwa Said. Huyo Abu Sa'da akasema, anatuma ujumbe kwa Umar bin Khattab, huyu amiri hatumtaki bana, dhulma ni yeye, hagawi vizuri, swala zinamshinda, alafu si mkweli, si mtu wa kunyoka. Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwa Madina akatuma ujumbe kule, akageuza Saad ondoka, akaituma watu kwenda kufanya upelelezi. Wanajeshi wake waliofika kule wakamwambia, ya Amira al-Mu'minin, Saad anatajwa vizuri sana misikitini, nafasi yote, Saad mzuri. Saad ameondolewa kwenye uamiri, akakasirika, akahuzunika. Sikilizeni sasa kwa kumalizia, anasemaje huyu Abu Saada Usama bin Qatada Akaombewa dua ya kisirani na Saad, dua ya kisirani, maneno haya. Saadi akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, in kana ma yaquluhu haqqan au in kana kadhiban, ikiwa ni muongo huyu Saada, Abu Saada ananisingizia mimi ni dhalimu, swala sijui na swala mimi na swali kama alikuwa na swali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ikiwa ni muongo, na mimi nasema hivi, walionisemea uongo, mwizi, mshenzi, tabia chafu na kadhalika, walionitaka samahani niliwasamehe, lakini wale ambao walichukuliwa na kibri, naomba dua ya Saad ibn Abi Waqqas. Asubirini kidogo, sijaiomba, nasema lazima wakati mwingine tuwe wa kweli. Kijana wangu Sheikh Abdi John aliniambia hapa, ambia ustadhi, nyinyi ndio mliharibu umma. Ambia mimi mlipoenda kusoma dini mkarudi mkaondoa heshima za wazee kwa kuona kwamba watu wote tunaweza tukawa sawa. Umesema kweli. Sasa leo ukidharauliwa hapa, wasiokujua, sisi wanafunzi wako tunaona uchungu. Umesema, ambia basi nataka kukata mguu kwa wale ambao nilipata uhakika kwamba walibaki wananichafua mpaka dadangu mmoja, simtaji jina, anajulikana sana, ananiambia tuko ndani ya gari tunakwenda Kilioni, kwamba Shekhe, wewe na Salmoni tulibaki tunajua kama nyinyi wawili mlikula pesa za umma hapa. Kaambia alhamdulillahi rabbil alamin, siku ya kiyama ipo. Sio maana ya ihdina nani maliki yaumidini. Ufupi akasema Saadi, Allahumma in kana abduka hadha kadhiban qama riyaan, alikuwa anataka asikiwe, wa sum'atan, asikiliziwe na watu kwamba yeye ni msemaji. Faatil umra, mpe miaka mingi ya kuishi, mpe miaka mingi, uzee wa sana. Anasifiwa huyu jamaa, alizeeka mpaka hizi ngozi za chini ya nyusi zikafunika macho. Pili, wa atil faqra, mpe umaskini, ufakiri wa kuzeeka nao mpaka pale hana mtu wa kumnusuru wala wa kumpa chochote. Tatu, waaridhu lilfitan, mjalie awe ni mzee wa fitna, afitiniwe na afitinishe watu. Kiongozi wa hadithi hii anasema, nilimuona saa huyo jamaa Abu Saada, mzee sana mkongwe, kachanganyikiwa kwa dua ya Saadi, anakuwa akiona tubinti tudogo dogo anakimbia anatubusubusu, anaenda kututaka na kutukokota atubusu, fitna fitna, alafu alikuwa maskini. Huyu jamaa Abu Saada alikuwa anasema kila mara, asabatni da'watu Saad, asabatni da'watu Saad, asabatni da'watu Saad, dawa ya Saadi, dua ya Saadi imenipata, dua ya Saadi imenipata. Kwa hapa ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vijana wetu wawe na subra. Sisi tumeshamaliza subra miaka 65, nakula tu sasa ni bonisi, lakini miaka ya kufa ya Mtume sasa nimeshaivuka miwili. Sijui msiniombee jamani dua ya kurefuka tena, msiniombee dua ya muda mrefu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.